Yalisemwa sana, hatimaye sasa yametimia. Yes, ndivyo ambavyo imekuwa baada ya ngonjera, chereko na vifijo vingi na kuimbwa sana kwa mchezaji huyu ni Aziz Ki, Stephane Aziz Ki, si mwingine. Alikuwa akiimbwa sana mara anaenda huku, baadaye akaja akaimbwa kwamba ni Yanga, ni mchezaji wa Yanga, lakini je, mbona hatumuoni? Watu wakawa wanapata mashaka na mashabiki wa Yanga wakawa wanapata mashaka, lakini ukweli ni kwamba Stephane Aziz Ki sasa ni mali ya Dar es Salaam Africans kama ambavyo imetokea. Yanga imetangaza kumsajili mchezaji mu Ivory Coast Stephane Aziz Ki kutoka ASEC Mimosas, usajili ambao umetangazwa usiku wa saa 9, nikiwa ni usajili wa kwanza, usajili wa kihistoria kuweza kufanywa na Yanga ambao unatambulishwa mida kama hii baada ya wachezaji wengine kutambulishwa saa 6 za usiku. Leo hii Aziz Ki ametambulishwa saa 9 na dakika 10 za usiku. Ni tofauti iliyoje, utofauti ulioje! Kupitia ukurasa wao wa Instagram, Young Africans wameanda comments 6894. Wote hao walikuwa wakisubiria kuitazama video hiyo ya utambulisho wa Aziz Ki. Sasa shughuli imekwisha na tayari Aziz Ki ni mali ya Yanga. Ukitazama video, graphics nzuri kama ambavyo walikuwa wakitamba na kuonesha namna gani ambavyo wao kitengo chao cha digital kimekaa vizuri, wamefanya kazi nzuri kama ambavyo imeonekana katika kile ambacho wamekifanya. Taendelea kujuza zaidi mengi kuhusiana na usajili huu na takujuza kuhusiana na Aziz Ki mwenyewe ambaye wengi wa Tanzania wengi walimfahamu katika mechi za kombe la shirikisho barani Afrika pale ambapo ASEC Mimosas alikutana na Simba na Aziz Ki aliofunga Simba mabao mawili. Tuweke kumbukumbu sawa hiyo ili kutokuuliza Aziz Ki alionekana wapi. Hilo ndo eneo ambalo tunaweza tukaweka kumbukumbu sawa ili kuweza kuweka mambo sawa. Utambulisho huo tayari umekwisha kufanyika ndani ya Young Africans Sports Club. Kwa taarifa zaidi tutaendelea kujuza kuona kile ambacho tuna nafasi ya kuweza kukujuza na kupa taarifa zaidi kuhusiana na usajili huu na mambo mengine zaidi kuhusiana na usajili wa Stephane Aziz Ki. Lakini nikwambie kuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa hapo karibu zaidi na Uhondo TV, kwa sababu ndio sehemu ambayo tutakujuza mengi zaidi kuhusiana na usajili huu na umri wa Aziz Ki. Kama ambavyo kama ufahamu, huyu ni Burkina Faso na si mu Ivory Coast, ni niweke sawa hivyo. Alizaliwa tarehe 3 Machi 1996, kwa hiyo umri wake ni miaka 26, bado kijana kabisa na umri sahihi wa kuendelea kucheza na kuendelea kuonesha kile ambacho yuko nacho. Kwa hiyo umri wake bado unaruhusu na umri wake bado wa kazi zaidi. Stephane Aziz Ki, baadhi ya vilabu ambavyo amewahi kucheza ni kama Sanroki, Omonia, Arisi, Imaso, Nia Salamina, pia huko nchini Burkina Faso, na timu ya taifa ni Burkina Faso. Hata ukiangalia historia yake bado haijawa kubwa kiasi hicho, lakini ndivyo ambavyo mchezaji ambaye ni machachari kwelikweli. Kwa taarifa zaidi endelea kuwa karibu nasi. Mimi ni Top Scorer Futa, jezi yangu namba 7 mgongoni, Emmanuel Charles, na hii ni Uhondo TV. Tukutane baadaye ndani ya vipindi vyetu kimichezo kuweza kudadavua zaidi juu ya usajili huu.